Mungu, poa poa kabisa, asante sana,
Karibuni sana Tanzania.
asante sana kabisa.
Hebu tuambieni mchezo wenu wa leo wa Kongo. Unajua kucheza dhidi ya Tanzania. Tanzania wana hasira kupata alama tatu, wanataka waende AFCON 2025.
Tunajua Tanzania na wadogo zetu kwanza. Tunawashukuru, hii ni fair play mchezo, kama tulivyowakaribisha nyumbani, hatujawapa hela ila wao wenyewe wamejishona huko. Yaani kama kawaida tunaendeleza hapa kusimamia kundi letu.
Mnahitaji alama moja tu ili muweze kuqualify AFCON 2025. Mnaona ni rahisi kuipata alama moja katika ardhi ya Tanzania?
Wanasema mchezo ni fair play, basi wakija uwanjani na fair play tunawachia tuondoke na alama moja, na endapo watakuja kiubabe, basi tunawashona tunaondoka na alama tatu.
Kiubabe kiaje?
Kiubabe yani wakikamia juu, si tunakamia chini baba.
Changanya, naambia ni dua au dai leo.
Hey, kama kawaida si mnajua sisi ndo tunaongoza, wakubwa wapo juu. Yeah.
Pengine ni mchezaji gani wa Tanzania ambaye mnamuogopa labda akija kwenye kikosi cha kwanza mnasema huyu mchezaji ni tishio sana. Anatusumbua sana wa Kongo.
Mchezaji ambaye anasumbua, tunamsifia sana Samatta, maana anacheza pale Mazembe, anajua
Mwingine?
kuna Dickson Job na Baka ya walinzi wawili ambao nawakubali sana.
Hao tu?
Nani?
Hao tu?
Nadhani hao tu wananitosheleza kama mimi. Hao ndo nawakubali sana. Yaani wengine nawakubali ila hao ndo nawakubali sana.
Huyo. Yuko hapa Mtanzania anakusikia unachosema.
Huyu mwamba bana anaongea jeuri sana, ila naamini leo tutatoka na pointi tatu muhimu, kwa sababu tunahitaji kupata pointi tatu kwa sababu ya qualify 2025. Naamini tukimtanguliza Mungu tunashinda, tunashinda mapema sana. Hawa yani game ya leo ni kama dabi.
Hebu waambie kitu.
Nawaambia hivi wawe na nidhamu kwa sababu hadi ndugu zetu, majirani zetu bana, namkaribisha wewe hapo nitishie.
Watakutishaje nyumbani kwako?
Hatuwezi kula chakula gizani kwa kumwogopa huyu mwamba. Kwa hiyo tunashinda mapema sana. Mapema sana tunashinda hii game.
Goli ngapi?
Yaani natamani tushinde hata goli tatu. Tumeonea huruma sana goli 2 bila.
Huo uongo sana. Labda kwenye ndoto. Basi ukiamka utaota vizuri.
Hawajawahi kutufunga. Yaani uwanja kama unavyo uwanja wetu huu ni uwanja wetu.
Kwamba uwanja wa Mkapa ni wa Kongo nyie?
Wakongo hawajawahi kutufunga hata mara moja. Yaani nyumbani kwetu kule wakitufunga tunatoka bila bila. Ya tukifika hapa tunawafunga tatu.
Yaani hapa kama nyumbani.
Mpira unabadilika lakini
Yaani hapa kama nyumbani. Ndio unabadilika hivi, kwetu haubadiliki.
na leo wamejipanga, yani lazima wawashone.
Hata wajipange kivipi tunawafunga.
Mambela anawashona.
Si ndio huyu anasikia?
Haona mfungaji.
Sasa tu yaani wale Wakongo wote ni wa kwetu.
Labda mfungaji wao ni mfungaji wetu bwana. Mfungaji wao ni mfungaji wetu.
Tunawajua.
Ndio nani huyo?
Ndio huyo huyo aliyefunga.
No, sikia nikwambie. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Ile tu ya bahati mbaya. Sawa eh? Mchezaji wetu kajifunga goli, okay sawa, lakini siwezi kumlaumu kwa sababu ni binadamu, akosa kibinadamu, yanatokea. Ila na hakika leo makocha wetu na viongozi wetu wamerekebisha makosa yaliyopita, tuko tayari kwa ajili ya ushindi. Naiombea nchi yangu, naiombea Tanzania, tushinde kwa kishindo mapema sana. Ndugu zangu anataka leo hizi jezi watavua. Nitampa hii na nivae.
Leo anatembea kifua wazi.
Anavua, nitamsaidia kwangu maana mimi sina aibu na singlet nitamsaidia kwangu atavaa, nitachukua hii.
Kisha unachukua kwangu.
Yes.
Huyu ni mnyama.
Eh bana, shukrani sana.
Asante.